Mmenjeti msanii kazi. Msanii sasa hivi anasusa, anachagua vyakula. Msanii ali pilipili leo kasusa maharage. Sasa hizi ananiambia nataka mabamia nitayapata wapi? Basi kama mabamia hamna nataka maepo. Maepo utayapata wapi? Maana msanii sasa hivi anakula maepo kaka kasuku. Maepo utayapata wapi? Kisutu huko utayaweza. Masaki huko bei yake utayaweza maepo. Jamani, msanii tena siwezi kummiliki yoyote, sitaki. Msanii anachagua vyakula, yeye analilia maepo tu kaka kasuku. Maepo unajua bei yake, moja buku, matano mkono wa nyani saizi. Wasomi, kweli ndo maana mnajishauaga mabarabarani unashindia epo. Kuna vidari kuku, kuku sasa hivi hamna. Mikoani huko kuku tabu, malori yanaanguka. Sasa tena tutapata wapi kuku? Msanii tena kasusa. Hii nimerudi saizi mchana na nimtafutie kuku wapi? Sitaki tena kwa wamiliki wasanii. Tena msinipigie simu wala msini DM. Wadogo zangu nakwambieni. Maana wengi mkija na miaka 24, 25 sitaki. Nendeni huko kwa watu fudenke. Uwani malori yalijaa kibao hapa. Nashindwa na kuendeleza ujenzi wangu. Sitaki tena. Haya robakia malori yangu yanatosha. Mafundi wanaendelea na ujenzi. Unaona kule? Napiga shedi. Sitaki tena kusikia msanii kanidm wala kanipigia. Tena nisimkute mtu ofisini, maana mna tabia mbaya. Nikiamka tu nakuta watu 10, watu 20, sitaki. Nakwambieni. Mimi bado sijajitangaza kumiliki lebo. Huyu tu ananitoa jasho. Sitaki. Huyu nimemsaidia tu, Mungu kanipokea na mimi nimempokea. Sitaki kusikia msanii yoyote. Kumbe wasanii ndo mlivyo. Bora hata mtoto wako wa nyumbani utamlea atakusikia. Msanii anadeka. Yaani ukisikia mtu msanii mkalie mbali miguu 10. Msanii anadeka. Hey.